Info Channel. Subscribe now.
Kwa jina naitwa Shabani Matwebe, mwenyekiti wa JUMIKITA, Jumuiya ya Wanahabari ya Mitandao ya Kijamii Tanzania. Leo nimelazimika kutoa statement fupi kwa niaba ya taasisi yetu na watu ambao wanachama wetu wa digital platform. Ni kweli kutokana na sakata la Mwananchi na TCRA kufungiwa Mwananchi kwa muda wa mwezi mmoja. Sisi kama taasisi ya JUMIKITA tunasema kwanza, sio kila kitu ni cha kulaani. Wakati mwingine vitu vingine vinakuja ili tujifunze. Of course ni sawa kwamba Mwananchi wamefungiwa kutokana na makosa waliyofanya kupitia TCRA, lakini sisi kwa njia moja au nyingine yako mambo ambayo tumeyafuatilia. Kwanza tumewasiliana, tumejua tatizo ni nini, lakini pia tumefanya mawasiliano na TCRA kujua kwamba msingi mkuu wa jambo hili lilifikia wapi, na majibu tuliyoyapata ni mazuri tu, ni kwamba katika hizi content za kuposti, hizi za kuposti kwenye mitandao yetu zina haki mara mbili, aidha ni ya mtu binafsi au ni ya serikali. Lazima tuwe makini kidogo katika namna tunavyoenda nazo, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukamposti mtu binafsi akikushtaki unaweza ukawa postponed, lakini wakati mwingine unaweza ukaposti content ya serikali pia ikikushtaki unaweza ukawa postponed. Kwa hiyo kwenye tukio hili, kwenye sakata hili la Mwananchi na kuzuiliwa ndani ya mwezi mmoja na TCRA, sisi kama JUMIKITA tuna ushauri, tuna mambo makuu mawili ya kushauri. Jambo la kwanza, ni kweli kuna jambo la kujifunza kwenye kupost content kwa niaba ya kulinda akaunti zetu, iwe TCRA au Insta wenyewe Gram, kwa sababu hao wote mtu akilalamika wana haki ya kuipostpone account. Lakini la pili, ushauri wetu mwingine, kwa sababu adhabu imeshatoka kutokana na mistake ambazo zimetokea na kwa namna ambavyo mitandao ya kijamii tunavyoendesha, likitokea tatizo, hatua ya kwanza unaambiwa futa, hatua ya pili inakuwa ni kuja sasa kuongea, kuona namna gani mnaweza mkalimaliza tatizo, kwa sababu Mwananchi walishakubali kufuta ile content na maanake walishajua kwamba kuna kitu hakiko sawa, na TCRA walishachukua hukumu ya kuwahukumu wale siku 30. Sisi kama JUMIKITA tunatoa wito wa kwamba tunajua mazungumzo tayari yanaendelea kwenye namna ambavyo tunatafuta nafuu ya kuwapunguzia adhabu, lakini na sisi tunaunga mkono jitihada za TCRA na Mwananchi kukaa pamoja ili wapunguziwe adhabu ya kutoka siku 30 mpaka siku 14 au ikiwezekana hata siku 7, ili waendelee kufanya kazi zao za kila siku. Mimi niseme kwa utaratibu ambao sisi tunao kwenye hizi digital platform, hizi page ni page ziko kwa namna mbili, zipo za hard news, lakini pia zina promote biashara, zina promote matangazo. Kwa hiyo tunaamini hata hao Mwananchi ndani yake pale kuna matangazo mbalimbali. Kwa hiyo yanapokuwa postponed ndani ya mwezi mmoja, kuna vitu vingi sana vitakwama. Wakati huo tayari wana mikataba na aidha na serikali yenyewe ama na taasisi zingine. Kwa hiyo ndio maana tunaomba na kuiomba tena TCRA, na kwa sababu mkurugenzi tunajua ni mtu muungwana sana, na kwa namna ambavyo tumejaribu kushare naye baadhi ya mawazo yetu, ameonyesha pia nia njema ya kukaa nao na kuona namna gani ataipunguza hiyo adhabu kufikia hapo alipofikia. Ni kweli makosa yanafanyika kila siku, na hii sio kwa Mwananchi tu. Haya makosa yanafanyika hata sisi kwa watu wa kawaida dogo dogo, lakini tujifunze kwamba tunavyokwenda kwenye digital platform, posting nyingi lazima ufanye uhariri wa kutosha, kwa sababu aidha zinaweza zikachafua PR ya mtu, zinaweza zikachafua biashara ya mtu, zinaweza zikachafua heshima ya mtu. Kwa hiyo mwisho wake yanatokea ni haya, ama TCRA wakufungie ama Instagram wenyewe watapostpone account yako. Kwa hiyo huku kuna sheria nyingi sana kwenye hizi content. Kwa mimi baada ya kusema haya niseme tunaiomba sana TCRA itumie nafasi hii kwamba hawa ni wenzetu na tatizo limeshatokea, na kwa sababu tayari content wamefuta na hukumu wameipokea, kwa njia inayofuata sasa hivi ni namna gani tunaweza tukawasaidia kuwapunguzia adhabu ili turudi tena kwenye mstari. Nakumbuka Mlimani City Mheshimiwa Rais alituambia kwamba of course taasisi yenu ni nzuri, lakini bado yako mambo ya kujirekebisha. Mambo yenyewe ndo haya. Yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais alisema kujirekebisha ndo haya, kuposti vitu ambavyo vinaweza vikaleta contradiction kwenye jamii. Na sisi bado tunaendelea kuwashawishi wenzetu wote ambao tunadili na hizi content za digital platform, tuendelee kuangalia misingi mikuu ya habari ili tusitoke nje ya mstari tukakumbana na adhabu kama hizi. Asanteni sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.